Tunakuinua, tunakutukuza, tunasema ni asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako na upendo wako mwingi ambao una kikomo iba maiti. Jehova Elishadai, umetulinda kutoka mwaka wa 2021 mpaka ukaona ni vizuri tufike mwaka wa 2022. Hatuchukui jambo hii ni kawaida, bali tunachukua ni kwa neema yako, ni kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo. Mfalme wa ajabu, tukafika mwaka wa 2022 kwa uwepo wako na mamlaka yako. Mbele zetu kuna neno ambalo tungetaka kuisoma. Tunaomba Bwana wa mbinguni usemezane nasi ili wale ambapo wataweza kuisikia waweze kupata ufahamu, kuelewa kwa ajili ya maisha yao na kwa ajili ya jamii zao, kwa sababu uko hai. Wacha ukapokea heshima na ukapokea utukufu. Anza nasi ibada, maliza nasi kwa ajili ya utukufu wako, ukapokea heshima na utukufu. Sifa zikurudie, utukufu ni wako. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tusemezane kitabu kwa ufupi sana, ambao ni kitabu cha Isaia. Kama uko na Bible yako utafungua kitabu ambao ni cha Isaia 41, mstari wake utaanza verse number 8 uende mpaka verse number 12. Isaia 41 mstari wake ni verse number 8 mpaka verse number 12, lakini mimi nitasoma haya yake verse number 10. Kwa tena mpaka 12, mimi nitasoma 10. Hivyo usiogope, kwa maana niko pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakutegemeza kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Maandiko haya inaongelea mtumishi wa Mungu ambao ni Yakobo. Na mtumishi wa Mungu ambao ni Yakobo ndiye aliyeitwa Israeli. Maandiko inasema vizuri, Yesu akamwambia, hivyo sasa usiogope, kwa maana nitakuwa pamoja na wewe kama vile nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa. Na hivyo usiogope, nitakutegemeza, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Nataka kuongelea mtu ambapo ametupa tumaini ya mwaka wa 2021, ambapo mwaka wa 2022 angehitaji Kristo aweze kumshika kwa mkono wa kuume wa haki ya Mungu. Mwaka hiyo ingine yote, mwaka wa 2021 kurudi nyuma, inawezekano huu kushikwa kwa mkono wa kuume wa haki ya Mungu. Kuna uwezekano Bwana hakuweza kukutegemeza katika maisha yake. Kuna uwezekano Bwana hakuweza kukutegemeza, akaweza kukushika, akaweza kukupea fifa, akaweza kukupea kibali, akaweza kukupea amani. Unajua mkono wa kuume wa Kristo uko na uzima ndani, uko na mawazo mazuri, uko na uponyaji, uko na afya, uko na fifa, uko na kibali. Unaposhikwa na mkono wa kuume wa Mungu, huwa maisha yako yanabadilika. Unaposhikwa na mkono wa kuume wa Mungu, boma yako inabadilika. Unaposhikwa na mkono wa kuume wa Mungu, boma yako inabadilika, kazi yako inabadilika, promotion unapata, afya unapata, kibali unapata, mke unapata, mume unapata, kwa sababu umeshikwa kwa mkono wa kuume wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema vizuri, Kristo Yesu akaambia mtu anaitwa Isaia, nitakushika kwa mkono wa kuume. Hii mkono wa kuume ndio uko na nguvu zile mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni heri mtu huyu atakapokubali kwamba mwaka wa 2022 Bwana Yesu amushike kwa mkono wa kuume na aweze kukaa kwa mkono wa kuume katika maisha yake. Hawe yeye ni mtoto wa yatima, huyo mtoto wa yatima akishikwa na mkono wa kuume wa Kristo Yesu, hawe ni mama wa yatima, hawe ni kijana wa yatima, hawe ni msichana wa yatima, akishikwa na mkono wa kuume wa Baba, maisha yake yatabadilika. Hiyo kazi yako ikishikwa na mkono wa kuume wa Bwana utaweza kubadilika. Hiyo maisha yako ikishikwa na mkono wa kuume wa Bwana utaweza kubadilika, utaweza kubadilika, utaweza kubadilika, sababu mkono wa kuume uko na uwezo, uko na mamlaka juu ya maisha yako, juu ya jamii yako. Unaposhikwa na mkono wa kuume wa Mungu, maisha yako yanabadilika, jamii yako Yanabadilika, magonjwa yanatoweka, madhabahu za umaskini zinatoweka, madhabahu za uganga zinatoweka, madhabahu zote zinazokusumbua unaposhikwa na mkono wa kuume, hizo madhabahu zinakuacha, hiyo mageneration inakuacha, hizo malaana zinakuacha, malaana za mababu haziwezi stahimili ile moto uko ndani ya hii mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usifikirie hii mkono unakushika hauna nguvu, hauna moto. Hiyo mkono ni moto, na hiyo mkono uko na uwezo, na hiyo mkono uko na uwezo wa ukata generation, wa ukata madhabahu. Maana yake utakaposhikwa nayo, mtoto anaposhikwa na baba yake anaaminiki, mtoto hawezi shikwa na baba yake, hata wakivuka barabara, hata wavuke Thika Road, hata wapite gari sita. Unajua Thika Road kuna gari tatu pande hii, tatu pande ile. Hata ukishika mtoto wako kwa Thika Road, mpite gari sita, mtoto ataamini, nikiwa na baba siwezi gongwa na hizo gari, nikiwa na baba siwezi gongwa na hizo gari. Kwa nini wewe kama mwanadamu usikubali ushikwe na mkono wa kuume wa baba? Rudi uamini, nikiwa nimeshikwa kwa mkono wa kuume, hata nivuke mahali kuna wachawi hawawezi niweza, hata nivuke mahali kuna dhoruba wawezi niweza, hata niruke mahali watu wananionea ama wananiinukia wawezi niweza, sababu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko aliye ndani ya dunia. Anayeguruma ndani yangu ako na uwezo kuliko anayeguruma ndani ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shadraka, Meshaki na Abednego waliposhikwa kwa mkono wa kuume wa Mungu, maandiko inasema vizuri, hata muwali wa moto haukuweza kuwaguza nywele zao, kwa sababu mkono wa kuume wa Mungu uliweza kupozeza moto. Na ndio mfalme akauliza, tulirusha watu watatu, huyu mwingine wa nne alitoka wapi? Tulitupa watu watatu, huyu mtu wa nne alitoka wapi? Ni kwa sababu huyu mtu wa nne ndiye anashika Shadraka, Meshaki na Abednego na mkono wa kuume wa Kristo. Hiyo mkono wa kuume ndio uliofunga simba, ukafunga simba mdomo wake, simba haikuweza kuwararua sababu alifungwa na mkono wa kuume wa Kristo. Simba ilipofungwa mdomo haikuweza kuwakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni heri mtu yule mwaka wa 2021 hatakubali kuambia Bwana, nishike kwa mkono wangu wa kuume, nishike kwa mkono wako wa kuume. Kama ni makosa inazuia, uachane na dhambi. Kama ni madhambi inazuia, uachane nayo. Kama ni makosa uachane nayo, sababu naye Kristo hawezi shika mtu ambao hayuko katika utakatifu, hawezi shika mtu ambao hajawachana na dhambi, hawezi shika mtu ambao hako na mawaa. Lazima uachane na mawaa ili Kristo Yesu aweze kukushika kwa mkono wa kuume mwaka wa 2021 uweze kutembea na yeye, na maisha yako haitakuwa jinsi ilivyokuwa, bali itabadilika, sababu Kristo Yesu haikushika na mkono wa kuume. Hata watu wa kwenyu, hata sista zako ila wachukua simu, hata manti yako, hata manko yako wataanza kuona maisha yako imebadilika, maisha yako imebadilika, kutembea kwako kumebadilika, kuishi kwako kumebadilika, umepata fifa. Hao wanaye kupiga vita, utakaposhikwa kwa mkono wa kuume, wataanza kuuliza umepita wapi, wataanza kutafuta kutembea kwako, wataanza kutafuta tena. Kuna mtu alinipigia simu akaniambia watu walikuwa wamemtupa, wataki kwenda kwake. Sasa wanapiga simu wakiulizana tukuje kwako lini? Sasa hao watu ambao unaona kama wamekutupa, kati umeshuka mkono wa kuume wa Kristo, kibali kinapoachiliwa, neema inapoachiliwa, watu wanaanza kuulizana, he, ni yeye kweli amepita wapi? Ni yeye kweli alikuwa anauza mboga? Ni yeye bado alikuwa anafanya kazi na motorbike? Ni yeye alikuwa anafanya kazi hapa ambapo ni kazi ambayo ni ya soko? Ni yeye? Hapana. Watu wanaanza kuulizana hiyo maswali sababu exactly umeinuliwa. Ni yeye ambapo hakuwa na bibi, umepata bibi, umepata familia, sababu Kristo Yesu amekushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Baada ya kushika kwa mkono wa kuume wa haki yake, maisha yako yanaweza badilika. Wacha tuombe. Bwana ni asante kwa sababu ukishika mtu kwa mkono wako wa kuume, mambo ya huyo mtu inabadilika na maisha yake inabadilika. Naomba kwa damu ya Kristo Yesu, mwaka wa 2021, Jehova El Shaddai, mimi nikiwa mmoja mwanadamu bapo nayehitaji kushikwa kwa mkono wa kuume wa haki yako, utusaidie, uturehemu, utusamee makosa na dhambi. Hata wenye anayesikiza hii message, umsaidie, umsamee makosa na dhambi, umshike kwa mkono wa kuume wa haki yako, na kile kinazuia umshike Bwana, umuondolee, mrehemu na ukumbuke sifa ni zako, utukufu kurudie. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi Bwana, tuomba na kuamini.
Amen and amen. Jehova Shammah pamoja nanyi na walinde. Thank you.